Wanangu, leo nimeamua kuteni hapa. Wito huu ni wito rasmi hasa hasa kwa wewe baba. Umeletea vita nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu mimi hakupikiki, hakuliki. Na isitoshe, huyu ushamtia mimba tayari. Je, mimba hii atalea nani? Leo nimekuita rasmi nikukabidhi wote wawili. Huyo uliyekuwa naye pamoja na huyo wako Zai, wote uwe nao.
Sasa kwanza babangu alikupongeza.
Wewe shika adabu yako.
Sawa.
Una adabu hata ndogo?
Revenge. Nikupongeze kwanza sana babangu. Sawa. Ehe, kwa sababu hata mimi mwenyewe zunguni langu ilikuwa ni kwa Zai. Nilikuwa namuota mimi.
We, Zai kutoka wapi? Hivi baba, umefikiria kwenye akili yako kweli? Yaani na wewe umekaa, mimi nikajua umetuita una jambo la maana la kama unaongelea sababu ya huyo tukunyima huyo. Wewe tukunyima aende kwa mume wangu.
Wewe.
Alafu unasemea habari za mimba. Hata mimi mwenyewe mimba ninayo.
Wewe shika adabu yako. Wewe ndio ulioharibu ndoa ya ndugu yako Zai. Kwa nini alipoolewa Zai afu wewe ukataka kuolewa wewe na yeye huyo? Na ndio maana mimi nimeshikwa na hasira. Sasa hivi wewe Zai atamshughulikia na wewe utamshughulikia.
Alafu kingine mimi ndio kichwa cha familia. Usinipande kichwani. Kwanza kile nakwambia kichwa hivi. Na ukiendelea kuleta mambo ya fujo fujo hapo, utabaki wewe, ataondoka Zai.
Hii nitakukandakula. Unataka wajue kusema na kukandakula huko nyumbani? Unataka wajue kusema na kukandakula huko nyumbani?
Sasa
Unataka niwaambie tukunyima na wewe baba mkwe wako na kukandakula?
kwanza sikia nakwambia kitu, wewe unajiingiza tu katikati pale kwenye ramani pale. Wewe ulikuwa ndio kwenye ramani yangu mimi. Ramani yangu ilikuwa ni Zai. Unasikia mama? Usijali.
We, usimshike.
Mzee wangu, lakini hata tukija kwenye upande wa dini, si ndio mzee? Upande wa dini sina ruhusu. Upande wa dini naruhusu wewe mwanaume wanawake wanne. Kama ana uwezo ongeza hadi 6. Sasa mimi sitaki nifuate sheria ya dini. Mimi kitokea naoa wanawake 12. Umeona? Na usinipangie na usinilazimishe na usiulize kwa nini. Mavi ya mbuzi. Tulia.
Unasema unamtaka wewe tukunyima. Wakati nikikupa buku uende sokoni ukachukue sabuni, unaenda unakunywa pombe unarudi umelala tila lila.
Sikia Mungu sawa bwana?
Mimi sio muongo, nasema kweli.
Bwana usinipande kichwani bwana, usinivuruge bwana bwana. Sasa sikia. Bwana mimi ndo mwanaume nimefanya maamuzi. Kama vipi wewe nakupangisha nyumba yako? Kama vipi wewe nakuachia ile nyumba, unakuwa unabaki pale. Mke wangu kipenzi sasa nampangisha nyumba yake vizuri. Usijali mama sana. Nakupangisha nyumba nzuri na unakupa tunatoa migogoro. Imeisha hiyo.
Lakini kingine vile vile nasemaje? Kuanzia leo hii ndoa naibariki. Mwende ukaishi nao wote wawili, uwashenyete ili mimi nipate wajukuu.
Sawa, yaani mzee wangu limeisha. Mzee wangu usijali. Mzee mimi nakupongeza sana. Yaani mzee wangu hongera sana.
Wewe simwachie babangu hata nini.
Wewe kwa wewe ndio kutia kibao.
Samahani.
Ndio nimezigalia mpaka uje uning'inie.
Sawa.
Mume wangu. Kuna watu wana mikosi kwenye dunia. Yaani kuna watu wamejaa mikosi miili yao watakao waioshe na maji ya bahari ili wapate kutakata.
Mbona mke wangu hapo sijakuelewa unachokiongea. Mikosi nani tena kakutana mikosi?
Baba yule ana mkosi, Mbwela. Mbwela ana mkosi mume wangu. Ile swali ya kawaida. Hiyo kesi aliyopewa kumbe sio yake. Mwanamke yule anayoishi naye nikwambie, huwezi amini. Hii kesi yote ikaeka yote baba huyu hahusiani hata kidogo. Kumbe kesi yote hii mume wake na yule dada, yule dada alikuwa na mwanaume wake. Wana mimali huko wametafuta na kuambia wameichuma, wameichuma. Kwani ingekuwa mimi ndio yule dada, imechuma mali na mwanaume siondoke. Yaani mume wangu usijichanganye tutaniacha, imechuma mali haiwezekani. Kwa hiyo yule dada amechuma ile mali na mume wake huko, wameachana na kuja huko. Kwa yule bwana Zile mali anazitaka azimiliki peke yake. Ndio sababu ya kumtumia watu waliowamteke wamuue. Sijui unaelewa?
Kumbe kuna wanaume wengine hawana akili. Yaani umuue mtu kwa ajili ya mali. Kwani asingetafuta njia nyingine kusuluhisha hilo tatizo au angegawana, kwani kungekuwa na tatizo gani?
Mwenye nashangaa mume wangu. Bora hata ungegawana. Kwa ndio hivyo bwana yule hivyo tumemtoa kituoni mimi na dada yake, na ninavyokuambia bwana yule kaenda kijijini.
Naye kazi ni kuzoazoa watu tu. Yaani kila mtu anayemuona anapita mbele yake. Yeye kwa sababu anajiita mzee wa ndonga basi ni kupiga ndonga. Hiyo ndo madhara yake hayo.
Na kweli mume wangu yule bwana kazidi. Angali mzee, kijana, mbibi. Na hayo ndio madhara. Mume wangu na ukitaka kukosea kosa uone kitakachokukuta.
Yaani ninavyokupenda wewe, sifikirii kabisa ni kubeba mwanamke mwingine yoyote. Na hadi hivi tunavyoendana, maana kila anachokifanya wewe na mimi nakifanya. Ukifanya umbea na mimi nafanya. Sasa nitakuachaje kwa mfano? Nani nitampata mwanamke mwingine ambaye tutaenda na tabia kama mimi na wewe?
Nashangaa mume wangu. Na sasa hivi nataka nianze kuswali mume wangu, yaani navaa michumvi tu mwendo wa hapa.
Kwenye swala tano hapo tunaongopeana. Sasa hiyo swala tano unaombea wapi na wapi? Wakati maana swala ni kukatazana na mabaya. Sasa huku una swali huku unafanya umbea, una swali nini?
Kwa hiyo mimi ndio.
Yaani namaanisha wewe na mimi wote tukiwa mbea. Yaani kazi yetu pia kupiga piga chapo kwenye madirisha hapo. Ukisikia kidogo ugomvi, pia hao tumefika. Itakuwa kama vile waandishi wa habari wa TV.
Sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Tunahitajika kituoni maelezo zaidi.
Sasa mnakujaje tu kwenye nyumba ya mtu mnasema nyinyi ni mapolisi, hamjavaa gwanda, alafu hamna hata barua ya mjumbe, mnataka niende polisi? Yani mnanihakikishaje usalama wangu?
Upo kwenye mikono salama. Naomba tuongozane kituoni tutapata maelezo zaidi.
Yani usalama wangu mimi napataje uhakika wa usalama wangu? Natokaje nyumbani kwangu bila hata kutoa taarifa kwa ndugu? Yaani natokaje?
Tii sheria bila shuruti. Usipoteze muda.
Mnataka mnipeleke wapi?
Ndicho niko na Diamond Platnumz. Tunatafuta lebo ya Wasafi. Hapo tujajuana bado na kina Mgaya, kina Mbwela.
Ulipendeza.
Sana. Ah, mke wangu zai huyo. Mama na mama. Hapo vipi mjomba wa chumbani hajambo?
Hajambo, nakusalimia.
Eje.
Bana nipiga piga micheke.
Ah, wewe Jackie Chan huyo. Huyo wa kiume huyo. Sema sasa bibi tukaongezee vidole. Huyo hakitoka na mimi.
Wewe. Hii ina maana mimi unioni hapo unaanza kucheza na huyo?
Ah, kumbe upo na wewe. Basi kuoni.
Au nimtimue nyumbani kwangu?
Wewe bi mdogo akija, yani mgeni akija mwenyeji anakuwa. Kwa unaanza kwanza na wewe basi wewe leo utazaa wa kike. Na kutoka nani wewe?
Alokuambia mimi nataka mtoto wa kike nani?
Dada karibu.
Nani shemeji karibu. Karibu shemeji. Umekuja wakati unaosha vyombo, si umezaliwa kwenye njaa?
Sio ndima hilo na wewe. Wewe unajiona.
Hivi nyinyi mna akili sawasawa kabisa? Kundi na Zai wakuolewa mwanaume mmoja, baba moja, mama moja, mkaishi na mwanamume mmoja kwenye nyumba. Hivi kwa nyinyi mnajitambua? Amoni mnatia aibu sisi familia yenu nyumbani.
Shemeji, unazunguka afu unarudi pale pale. Kama nawe unataka shemeji yangu, karibu. Chumba kiko wazi. Godoro 6 kwa 6. Tunajiachia kama uwanja wa mpira. Tunagaraguka tu. Umeona? Karibu shemeji yangu.
Alafu wewe dada, hicho ndo kilichokutoa huko na ngwala ngwala zako kama mchawi mweusi unakuja mpaka hapa nyumbani. Kama unamtaka huyu bwana nao si uje. Kuna chumba cha tatu nitakupa mama mjengo, mama mwenye nyumba nipo hapa. Sina shida ndogo ndogo. Mume wangu unasemaje?
Ai, njoo.
Kundi, maneno gani hayo kwambia dada?
Na wewe kaa kimya. Hapa wewe kimekuleta nini? Si kimekuleta huo nani mkia mweusi? Haujakuleta mkia mweusi wewe?
Mwangalie, utatoka hapa ndani au nataka nikutimu? Hasa sasa na kuongeza adhabu, utaosha vyombo wiki nzima na kupika.
Kweli mtihani. Wewe aga, naomba mkanye huyu mbwa wako. Alafu wewe kundi, wewe wakunjibu mimi hivi? Nakuuliza wewe, mimi wakunjibu hivi?
Nisikujibu wewe nani?
Sasa wewe wapande waweza kichwani. Nitakupasua. Tena nitakupasua. Huyo wewe baba yako ulomtawala, lakini hapo kwangu utablock mbwa wewe.
Naambie mbwa mwenzangu, kwanza usinichanganye, nitakukanda kula sasa hivi.
Mimi unikatagule wewe.
Nakukanda kula ndio. Au unasemaje? Hebu mume wangu, shika hii shati kwanza.
Wewe tulia.
Nitakukanyaga wewe. Mume wangu, hebu shika hii shati.
Tulia wewe sasa.
Mwache.
Mama sikia.
Mwache anyanyuke. Kama yeye mwanamke kweli, mwache anyanyuke. Anawatawala hao, lakini kwangu mimi atablock.
Wewe haina haja ya kupigana. Wewe kuku wangu mwenyewe maana ya nini? Shemeji, sikia sasa. Hawa tayari. Tayari. Nimewapiga vitu. Kwa hiyo kama unataka njoo kupiga mimba ili urudi nyumbani kwenu na mimba. Unaonaje hapo? Shemeji.
Hebu angalia maneno kumwambia dada bwana.
Mume wangu.
Kwani vipi?
Sikautaka mwenyewe. Aje tu njoo mama. Chumba kikubwa hicho.
Mimi unishenyete wewe. Kwa mwanaume gani hapo? Nakuja kwa mwanaume gani? Kama hujafunzwa kwenu nitakufunza. Wewe. Umechukua mataila wenzio, mataila nini hawajitambui kama kwa hawajipata nini hapo kwenye maskini mbona kwanza kisha kwa aliyovaa
Wewe. Sikia, wewe unajua usafiri. Mapenzi sio kila, mapenzi sio pesa tu. Hawa mishenyeto na mimi nijali sio mpaka dakika hii nipige vidungu. Kwa kama unataka kituko uende nacho kule nyumbani kwenu, sema. Yo.
Wewe kaa kimya.
Nani?
Wewe
Nalana.
Njoo.
umekosea njia huku.
Sawa mume wangu umerudi, lakini nashukuru Mungu umerudi salama. Kwa hiyo nataka kuniambia huko ulikotoka umeoa mke na umeacha watoto na familia. Kwa hiyo ina maana ukipata kazi nyingine pia utaenda, utaoa. Huoni kama unanikandamiza kijinsia? Nakumisi mume wangu, upate muda japo kidogo ukiwa pamoja na mimi. Unakaa miaka 2. Mimi sasa huku naishije?
Ni kweli mke wangu, lakini wewe si unajua kazi ninayoifanya. Kazi zetu hizi ni lazima uweke laani maisha yako ili ukamilishe kwa ufasaha kazi uliyotumwa. Ni mtihani mkubwa, inakufanya ufanye chochote kile ili jambo likamilike. Hata huko kuoa, sijaoa kwa sababu nampenda huyo mwanamke, nimeoa kwa sababu jambo langu litimie. Wewe si umeona hata nimerudi baada ya kukamilisha kazi, kwa kuwa ameniongeza cheo. Mimi nafikiri ni wakati wa kunipongeza. Hayo mengine tupilia huko, hayana maana.
Hilo ni jambo la heri mume wangu, na nimelifurahia. Lakini fikiria pia kwa upande wangu, mimi mwanamke na nina haki zangu za msingi kwako kama mume wangu. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia ukipewa kazi nyingine unaondoka tena? Na vipi huyo mkeo umemwacha huko?
Mimi sina mke na wala sina mpango wa kuwa na mke zaidi yako. Si umeona baada ya kumaliza kazi nimerudi nyumbani. Mimi nakupenda sana wewe.
Sawa mume wangu, lakini mimi sitaki tena sasa hivi uende mbali.
Usiwe na wasi kabisa, wewe ni mama wa watoto. Na nimepanga kufika na wewe mbali sana kwenye mafanikio. Nakupenda. Umeelewa?
Sawa.
Njoo.
Ile ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili inafuata.
Nimeshaifanya ile kazi tayari, na hapa ninapokuambia mwili upo ndani.
Vipi, mbona gonga hodi kama hivi?
Nimekutana na vijana njiani, wameniambia kuwa kule kaburi kumefukuliwa.
Mwili umefukuliwa, lakini sio wezi wala sio namna nyingine yoyote.
bali umefukuliwa kwa sababu ya uchawi.
Inakuwaje mtu aenda kufukua kaburi la binadamu mwenziwe? Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi ambazo mpaka zinasababisha mpaka aenda kufukua kaburi la ndugu yangu?
Nadhani wewe ndo mara ya kwanza kuyaona kwenye macho yako. Haya mambo yanaambatana na ushirikina.
Na kilichomponza ndugu yako ni nyota yake.
Kuna hali ya hatari inataka kutokea.